Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda ameongoza timu ya wawekezaji kutembelea mapori ya akiba ya Biharamuro, Burigi na Kimisi kuangalia fursa ya uwekezaji katika sekta ya utalii ikiwa ni mkakati wa kuongeza pato la utalii nchini. Katika ziara hiyo amesema Wizara ya Maliasili na Utalii imechukua hatua mbalimbali za kuhakikisha mapato ya sekta ya utalii yanaongezeka, ambapo tayari wizara hiyo imeimarisha mfumo wa kielektroniki wa usajili wa wakala wa biashara na utalii na ukusanyaji wa mapato.
Kwa kikao cha asubuhi leo kilikuwa ni cha wadau wa sekta binafsi na sekta ya serikali. Ndio maana utaona kwamba kulikuwa na mwenyekiti kutoka sekta ya umma ambaye ndio mimi na mwenyekiti kutoka sekta binafsi. Tunakaa pamoja, tunaendesha kikao kile kwa kuangalia changamoto zote za sekta ya utalii ili tuweze kuongeza idadi ya watalii kwa kutatua hizo changamoto. Kikao chetu cha mchana baada ya lunch kinaongeza washiriki wenye mahoteli hasa katika maeneo ya utalii Tanzania nzima. Na mnajua mahoteli mengi yapo upande wa kaskazini mwa nchi yetu. Kwa tumewaleta huku na tunataka kuonyesha fursa nyingine za uwekezaji hasa maeneo ya hifadhi mpya za taifa ambazo Mheshimiwa Rais atazitangaza karibuni katika mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera. Kule mapori yetu ya akiba ya Kimisi, Burigi, Biharamulo, Ibanda na Rumanyika Urugundi yataunganishwa kutoa hifadhi tatu za taifa. Sasa na sisi tunataka kuwahi kuwahimiza wawekezaji hao ambao tayari washaonyesha interest ya kuwekeza waende kule wakawekeze ili kuongeza fursa za utalii kwenye hizo hifadhi mpya. Lakini vile vile tumewaalika viongozi wenzetu kutoka Kigoma, kutoka Mara, kutoka Simiyu, kutoka Shinyanga na Mwanza, kwa sababu tuna vivutio vingi na mapori mengine. Kwa mfano Moyowosi Kigosi, Kigoma kule, ambalo ni pori la akiba. Tuna Mahale ambayo ni hifadhi ya taifa na Gombe. Tuna visiwa vya Rubondo, kisiwa cha Rubondo hapa Saa Nane, tuna pori la akiba la Maswa. Maeneo yote haya tunataka kuhimiza uwekezaji mkubwa zaidi wa sekta binafsi kwa ajili ya kuongeza utalii katika kanda ya Ziwa.
Kutokana na umuhimu wa sekta hiyo, Profesa Mkenda amesema wizara hiyo imevitangaza vivutio vilivyopo nchini kupitia masoko ya utalii wa kimataifa pamoja na kuupa sura mpya utambulisho wa Tanzania katika sekta ya utalii.
Utalii inaongezeka, tunaona kwa mfano idadi ya watalii kwa mwaka huu kama inaongezeka. Pengine tukazidi ule wastani wa 1.3 million, tunaenda kwenye 1.5, na dalili tunazoziona ni kwamba hata kama msimu haujafunguka sana, idadi ya watalii kwa kweli imekuwa kubwa. Na tunaangalia nini hasa kimechangia hivyo. Na tutaongeza jitihada za kuwavutia. Na tulifanya roadshow China ambayo matokeo yake ni makubwa. Tunatarajia kuwa tutakuwa tunaleta watalii takriban 10,000 kila mwaka China, na mwenyekiti wetu wa bodi atakuwepo hapa ambaye amefanya kazi kubwa sana, atashiriki kwenye mkutano wetu wa mchana. Tumemaliza kushiriki maonyesho ya utalii Ujerumani, na taarifa nilizozipata ni kwamba ushiriki wa Tanzania umekuwa wa aina yake safari hii, kwa sababu pamoja na ushiriki tumehakikisha kwamba mabanda yote wa Tanzania yanakuwa active mpaka mwisho, lakini tulifanya mchaparo jioni. Wale wadau wa utalii wa Ujerumani na nchi jirani tuliwakusanya pamoja kwenye banda la Tanzania chini ya balozi wetu, kukaa nao kidogo, kupata soda na kuzungumza business na kuingia kwenye mikataba ya kuwa na business. Nimepewa taarifa ya awali kwamba mambo yameenda vizuri. Sisi mkakati wetu tunapoenda kushiriki kwenye kukuza utalii nje, tunaanza kukutana ndani sasa hivi. Kwa mfano tulivyoenda China tulifanya vikao vingi vya ndani kwamba tuendeje, na baada ya kwenda kule tunarudi tunafanya vikao kufanya tathmini. Kabla ya kwenda Ujerumani huku tulifanya vikao, nilienda mwenyewe pale TTB nikakaa na watendaji, tukaalika wafanyabiashara na hasa wafanyabiashara ambao wana asili ya Kijerumani kwamba hivi tukitaka kuingia kwenye soko la Ujerumani kwa gia kubwa tufanyeje? Na nilimwomba huyu bwana anaandaa Kiel Fair ambaye ni Mjerumani aniandalie andiko, akanitengenezea andiko, tukalisoma, tukaenda tukakaa na watu wa TTB kwamba hebu tujaribu kufuata maelekezo yake, na tumefanya hivyo na tunaona mrejesho kama ni mzuri. Kwa hiyo tunatumaini kwamba tutaona ongezeko la watalii zaidi, lakini bado ameelekeza Mheshimiwa Waziri, na hili ni jambo zuri sana kwamba tusiende China afu tukasahau tukakimbilia mahali pengine, tunarudi tena China. Tutaenda China na tutarudi China na tutarudi China mpaka kuhakikisha kwamba Soko la utalii la China tunalibeba vizuri, na tutarudi Ujerumani, tutarudi Ujerumani, tutarudi Ujerumani.
Aidha, katibu mkuu huyo amesema Wizara ya Maliasili na Utalii inashirikiana na Shirika la Ndege la Tanzania ATCL katika kuhamasisha na kuwezesha watalii wa kimataifa kutoka nchi mbalimbali kufika kwa urahisi hapa nchini.
Serikali imewekeza sana katika miundombinu nchi nzima. Tunajenga airport, unaona upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza, uwanja wa ndege mpya Chato, barabara zinajengwa. Kwa serikali imejenga mazingira wezeshi kwa ajili ya sekta binafsi kuwekeza. Sasa tunawahimiza wao kwamba sasa njooni wekezeni. Tuone na shughuli za utalii zinakuwa kwenye kanda ya Ziwa. Tuone vituo vikubwa vya utalii kwenye mkoa wa Kagera. Watu wanaenda kuangalia hiyo hifadhi za taifa mpya hizo. Na Kigoma. Tumewaleta Kigoma hapa kwa sababu tunazungumzia vile vile swala la fukwe, uwekezaji katika fukwe. Kwa sababu ya Ziwa Victoria na Tanganyika, tunadhani vizuri tuzungumzie na mambo ya fukwe na kuwahimiza watu kuja kuwekeza mahoteli makubwa makubwa hapa tuweze kupata watalii wengi zaidi katika ukanda huu. Labda niseme kitu kimoja ambacho tumekizungumza hapa ambacho ni muhimu vile vile ni swala la upangaji wa bei ya mbuga zetu za wanyama. Tumeangalia, tunaanza kuona kwamba ule seasonality ni kama haipo sana kwa sababu sasa watalii wanaanza kuja muda wote katika mwaka. Lakini si mbuga zote zinazalisha vya kutosha. Kwa hiyo tunaanzisha utaratibu wa kuangalia vizuri tunawekaje bei. Sio lazima bei ya kuingia Serengeti iwe sana bei ya kuingia Ruaha, si ndio bwana? Mkomazi kule tuna vivutio vizuri sana, lakini hatutaki watalii wengi sana katika vile vivutio vya kuangalia faru. Kwa kule labda tutaweka bei kubwa ili waje watu, lakini wasio wengi sana, kwa sababu hatutaki kuwasumbua wale wanyama ambao wamewekwa pale. Lakini kivutio kizuri sana kwa mtu analipa zaidi ili aingie. Kwa hiyo tutaweka bei ambazo zinategemea msimu, tutaweka bei ambazo zinategemea ni hifadhi ipi, na tutaweka bei ambayo inategemea kama kweli tunahitaji, tukiona watu ni wengi sana tunaweza tukapandisha. Lengo moja kwanza ni kuongeza maduhuli ya serikali, lakini pili vile vile ni kuondoa msongamano ambao wakati mwingine unasababisha ile raha burudani ya kwenda kwenye hifadhi isiwe nzuri sana. Kwa hiyo sehemu ambazo tungependa tuwe na watalii, lakini si kwamba watu wanaenda pale wanaona magari tu badala ya kuona wanyama. Lakini tatu, kuna maeneo fulani ambayo kwa kweli hatuwezi kuruhusu watu wengi sana, kutakuwa na uharibifu. Nimesema kama Mkomazi. Mkomazi tunaweza tukaipromote. Pengine sehemu nyingine za chimpanzee tukataka tusione watu wanaenda utitiri mkubwa sana watalii, na tunataka waende kule na walipe premium kwa sababu ni eneo ambalo ni special. Hili tumelizungumza hapa na wadau wa sekta binafsi na wenyewe wamelielewa vizuri sana. Kwa hiyo tutakaa mwezi wa 5 tena kuangalia hadidu za rejea, alafu tutachukua timu itaenda kupitia namna tunavyotoza kuingia kwenye National Park na mapori yetu ya akiba. Tutatumia uzoefu wa kimataifa na uzoefu wetu wa ndani kwa kushauriana vile vile na wadau wetu, alafu tutajiwekea mkakati huo mbele ya safari.
Wizara ya Maliasili na Utalii imetangaza kwa kasi kubwa ndani na nje ya nchi fursa za uwekezaji kwenye maeneo ya vivutio vilivyopo nchini katika kanda zote za utalii, ikiwemo mkazo zaidi kwenye utalii wa mikutano, fukwe na meli, utalii wa kihistoria na kiutamaduni. Hii ni GSengo TV.